Hayo ndio machache ambayo ameyazungumza ndugu yetu Malioja, akijaribu kuzungumza kwa nini Urusi anachezea sana za uso.
Mhm. Mhm.
Kwa nini anachezea sana za uso? Sasa anasema hivi, anaendelea.
Mm. Eh.
Niliwahi kusema,
Marihoja huyo anaendelea.
Malioja anaendelea.
Mhm.
Niliwahi kusema huko nyuma kwamba siku Ukraine wakipata silaha za masafa marefu wataisumbua sana Russia.
Mhm.
Watu wakakataa.
Ehe.
Watu wakakataa. Sasa tangu ujio wa Magura V5, meli vita za Urusi zinazamishwa kila baada ya siku chache.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kila baada ya siku chache Mwakilembe. Hii ni hatari sana kwa ndugu yako, ndugu yetu Vladimir Putin.
Mm. Mm.
Mwaka huu mimi nimesikia kama mara 4 hivi.
Eh.
Yaani wanazamisha tu, wanazamisha tu, wanazamisha tu. Niwewe kuzungumza mwaka jana mwaka tuliongea IBM Channel.
Eh.
Tukasema ya kwamba Vladimir Putin anasubiri nini?
Mhm.
Anamsubiri nani?
Eh.
Anamngoja nani Vladimir Putin?
Mhm.
Kwa nini Vladimir Putin analegalega? Analembalemba? Kwa nini asichukue maamuzi magumu? Chukua Sarmati moja pale, achia pale.
Eh. Eh.
Achia pale, Sarmati moja tu, moja tu.
Mhm.
Nusu ya Kivu ipigwe, moja tu. Lakini tukasema Vladimir Putin sio mwehu.
Eh.
Vladimir Putin sio mwehu. Putin anajitambua sana.
Eh.
Sasa ndio hivyo. Au kwa nini Mwakilembe Vladimir Putin asiingie mazima?
Hapo Ukraine.
Sasa nini shida?
Mhm.
Kuna asiingie maana mkojo mdogo mdogo, aingie mazima tu basi tangaa, yani achukue vote 300,000 thamani ndani.
Mm.
Sasa hivi sasa unaona sasa hii ni aibu hii sasa hii.
Mm.
Tulisema lengo la Magharibi, lengo la Marekani na Umoja wa Ulaya kwa ujumla wao na wote wa Magharibi kwa ujumla wao wote, mataifa 47 walisema ni kuidhoofisha Urusi kijeshi.
Mhm. Kweli.
Ndio malengo, wala sio ushindi.
Eh.
Ndio malengo yao wao. Na wako tayari kupambana na Urusi miaka hata 70.
Kupunguza nguvu. Mhm.
Miaka hata 70. Wako tayari, wale watu wako tayari. Ili mradi Urusi yani aendelee kubaki hivyo hivyo.
Ah.
Malioja anakuambia Urusi ni second lower superpower.
Ah.
Anasema Malioja huyo.
Mhm.
Naanza pale juu kwanza.
Mm.
Ukitaka kujua kiasi gani Russia ipo nyuma sana kulinganisha na watu wa magharibi, angalia ukubwa wa silaha anazotumia Russia.
Eh.
Alafu angalia ukubwa wa silaha ambazo West wa magharibi, manyang'au, wanyankela wamepeleka Ukraine na jinsi zinavyoisumbua Russia.
Mhm. Mm.
Mwalimu, Russia inasumbuliwa bwana.
Sasa ni mali hoja huyo ameleta hoja sasa, si ndio tunaichambua.
Na ni hoja ameweka nini? Hoja.
Ameleta hoja.
Haki ya Mungu. Sasa anasema kwamba watu wa magharibi hawajapeleka bado silaha kule Mwakilembe.
Mm. Mm. Mhm.
Ya jana nilipita sehemu, kuna basi nilikuwa kuna fuso moja wameandika yajayo yanafurahisha.
Mm.
Yajayo yanafanyaje? Yanafurahisha.
Mm.
Yaani wakasema je, uko tayari?
Mhm.
Yaani yajayo yanafurahisha, lakini uko tayari?
Mm.
Walioji watu hao. Mashine inayofika na inayoisaidia sana Ukraine ni HIMARS.
Okay.
Maana HIMARS zilienda nyingi sana pale. HIMARS ziko nyingi sana.
Eh. Ah.
HIMARS ni moja na unakumbuka ilisumbua mwanzoni sana.
Eh, sana.
Ilikuwa inaingia HIMARS inaingia Ukraine, kelele zikawa nyingi, waliita game changer.
Mm. Mm.
Na Malioja mwenyewe akasema HIMARS ni game changer.
Eh. Eh.
Imeenda kubadili upepo wa vita vya.
Eh.
Tukamwambia hapana, hamna cha game changer Malioja hapa. Hapa hamna cha game changer.
Eh.
Urusi ni baba lao, Urusi ni zaidi yao. Kiboko, yani kiboko kati ya makiboko wote.
Mm.
Hamna, HIMARS ni game changer.
Mm.
Na Mwakilembe kweli tulishuhudia hapa kweli usumbufu mkubwa sana HIMARS ilisumbua sana.
Mhm. Mm.
Piga HIMARS imepiga sana Donbass. Piga sana Donbass. Kwa sababu kipindi hicho Zelensky yupo karibu na Daniel, hajaondoka bado, yuko ndani ya Bakhmut.
Eh.
Ndio anaichungulia hii hapa. Kipindi hicho anaichungulia hii hapa. Sasa Mwakilembe, HIMARS makombora yake ni kilomita 80 na makubwa ni kilomita 150.
Mhm. Mm.
Huyo ni Malioja. Akasema zile Stinger na Javelin zilizosumbua sana Russia mwanzo wa vita zilikuwa na strike range ya kilomita 3. Unakumbuka kipindi kile msafara wa kilomita 63 wa magari ya vifaru vile Urusi anaingia, dunia ikasimama, watu wakashika vichwa, itakuwaje?
Tatu tu. Eh. Eh. Eh.
Itakuwaje?
Mhm.
Walitumia Javelin, walikuwa nazo Javelin ambazo wanazo wanani wa Ukraine kilomita 3 ni mpaka 5 zilikuwa zinabonda vifaru vya Urusi.
Mm.
Baadaye tukaona Naftali Bennett aliyekuwa waziri mkuu wa Israeli akaenda Urusi chapu, baba tunakuomba, baba tunakuomba, acha bana, acha, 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 sio vizuri bana, kuna ndugu zako kule, wako Wayahudi wenzako kule.
Mm.
Vladimir Putin ni mtu mwenye akili ambayo imetulia kichwani. Putin ametulia, Mwakilembe ametulia, yani ametulia, kichwa chake kimetulia vizuri sana. Akaona wewe kesi, basi tuelekee Ulaya Mashariki.
Eh.
Akaona mpango wa kumng'oa kabisa. Kumng'oa habari Volodymyr Zelensky.
Ndio.
Ni busara tu za Vladimir Putin.
Aha.
Ndege wanazotumia Ukraine ambazo zimepunguzwa sana ni za Warusi wenyewe.
Aha.
Yaani ndege wanazotumia Ukraine ambazo zimepunguzwa sana ni za Warusi wenyewe. Akimaanisha kwamba Ukraine anatumia ndege nyingi za kipindi cha miaka 80
Umoja wa Kisovieti.
Umoja wa Sovieti, na silaha nyingi anatumia Ukraine za Umoja wa Sovieti sababu hazina kubwa ya silaha Mwakilembe ya Umoja wa Sovieti zilibaki Ukraine.
Mm.
Hakuna taifa ambalo lilikuwa na hazina kubwa ya kama ya Umoja wa Sovieti kama Ukraine, zibaki pale Ukraine.
Mm.
Ndugu yetu Malioja anaendelea anasema Urusi wametumia meli, wametumia nyambizi, wametumia makombora ya cruise, makombora ya hypersonic, wametumia makombora ya Kanzali pia, tunamkumbusha Malioja ametumika pale, na clusters zimetumika pia za Urusi zamani, na makombora, isipokuwa tu Urusi hajatumia makombora ya kibalistiki ya kimataifa tu na nuclear ndo hajatumia.
Mhm. Mhm.
Namkumbusha Malioja kwamba pia usifahamu, usisahau kwamba Urusi pia hajatumia Sarmat 1, Sarmat 2, hajatumia pia Satan 1, Satan 2, hajatumia na zile yale makanzari yale the mother of all bombs zile Urusi anazo hajatumia.
Eh. Mm.
Yako makombora mengi sana ambayo ni deadly and destructive Urusi bado hajatumia.
Mhm.
Namkumbusha Malioja hapa asije akasema Urusi akatumia kila kitu.
Mm.
Bado Urusi hajatumia makombora yake ya kimkakati, hajatumia bado.
Eh.
Makombora yake ya masafa marefu yale ya kilomita 1000, 2000, hajatumia bado. Bado ziko silaha nyingi sana ambazo Urusi hajazitumia mpaka sasa hivi bado hajatumia.
Mm.
Kwa hiyo anaendelea kwa kuzungumza Mwakilembe, anazungumza utetezi wake kwamba Urusi pengine ni nchi ambayo imefeli au imekwama mahali fulani.
Mhm.
Kwa hiyo tunaendelea kumchambua ndugu yetu. Naomba niendelee Malio, ndugu yangu Mwakilembe.
Mhm.
Naomba niendelee hapa alichokizungumza ndugu yetu Malioja.
Mm.
Anasema hivi, uthibitisho mwingine ni kauli za vitisho za Vladimir Putin.
Aha.
Kila anapopata tishio kutoka kwa watu wa magharibi, yeye anakimbilia kutishia nyuklia.
Mm.
Yaani kwamba Putin ni mtu wa vitisho. Kwamba Putin hana lolote zaidi ya vitisho.
Eh.
Kwamba uthibitisho mwingine, kila ambapo Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, anapopata vitisho kutoka magharibi, yeye anakuwa akitishia nyuklia.
Eh.
Naona amemnukuu juzi pia kwenye hotuba ya masaa mawili ya Vladimir Putin, aliwaambia wa magharibi kwamba mkipeleka NATO pale Ukraine na nyoka na nyinyi, mkipeleka NATO na kula sahani moja na nyinyi.
Eh. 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 Mhm.
Sasa Malioja anasema kwamba huyu jamaa ana vitisho. Huyu jamaa Malioja kama anamdharau Vladimir Putin hivi.
Eh.
Yaani Malioja kama anaona kama vile Vladimir Putin hivi kuna sehemu anakwama. Yaani kama Vladimir Putin hana nguvu zile.
Eh.
Anaamini kwamba West wakiamua Wa magharibi wakiamua kusimama kwamba sasa hebu watoto mkalale.
Eh.
Disco sasa limeingia Masai.
Mhm.
Watoto mkalale, disco limeingia Masai. Kwamba basi Urusi anaweza asibaki na kitu. Lakini tunamkumbusha Malioja kwamba hakuna ambaye amewahi kurudi pale.
Mm.
Hakuna ambaye pale alienda pale Urusi akarudi.
Ukarudi salama.
Walikuwa watu na uwezo mkubwa sana.
Mm.
Sana sana sana. Na jeshi kubwa kabisa. Tunamng'oa, wakapanda.
Mm.
Warudi na wajeshi 20,000.
Lakini Napoleon Bonaparte.
Ameandaa jeshi la watu milioni 1, anamtaka anaenda na kule anaenda kwa lakini hakurudi.
Mm. Mm.
Hakurudi. Kwa hiyo Malioja anaendelea kuzungumza hoja yake.
Mm.
Malioja ametoa hoja leo.
Mm.
Anasema kwamba uthibitisho mwingine ni kauli za vitisho za Putin kila anapopata tishio kutoka Afrika, kutoka magharibi mwa dunia kwa wazungu wa manyangunyangu, anakimbilia kutishia nyuklia.
Mm. Mm.
Hii ni ishara kuwa hana kete nyingine anaweza kuitumia kupambana na West.
Mm.
Kete alionayo Mwakilembe ni nyuklia tu. Urusi anajivunia nyuklia, hana kete nyingine yoyote ile.
Mm. Mhm.
Sasa hapo
Hizi hoja za Malihoja hizi.
Mwakilembe hapa sasa. Hapa Mwakilembe inakuaje?
Ah, Malihoja kwa kweli amejenga hoja.
Amejenga hoja. Amejenga kwamba hana kete nyingine.
Mm. Mm.
Lakini kweli
Mhm.
ni kweli, ila kabla Vladimir Putin hajatumia hiyo kete ya mwisho, nimkumbushe Malioja, kabla Vladimir Putin hajatumia hiyo kete ya mwisho, zipo kete nyingine kama 30 hivi nyingi.
Mm.
Zipo kete nyingi sana ambazo yani anaweza Vladimir Putin. Dmitry Medvedev alizungumza juzi akasema kwamba watu wa magharibi wamshukuru sana Mungu, wamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba wamepata kiongozi ambaye ana kichwa ambacho kina utulivu.
Mm. Mm.
Alizungumza Dmitry Medvedev, wamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba Vladimir Putin amepata kichwa ambacho kina utulivu angalau.
Mhm. Mhm.
Lakini ingekuwa Vladimir Putin ana kichwa kibovu kibovu,
Tungekuwa tunaongea mengine.
tungezungumza mengine hivi sasa.
Mm.
Malioja anazungumzia, anaendelea na hoja yake.
Mhm.
Anasema na watu wa magharibi wanachohofia kutoka Urusi ni hicho tu.
Mm. Mhm.
Ni hicho tu. Yaani wanahofia nyuklia tu, isema nao mtawapili. Sababu maana ikipigwa pale basi. Hicho ndicho ambacho watu wa magharibi wanahofia. Na nimkumbushe Malioja, lazima waogope.
Mm.
Hakuna mtu ambaye hahofii, sio tu watu wa magharibi, hata mimi hapa na Mwakilembe tunaogopa sana nyuklia.
Mm. Na kabisa hatari
Hata Malioja mwenyewe hapo ulipo unaogopa sana nyuklia. Sio yaani dunia nzima inahofia, sio tu Vladimir Putin anahofia nyuklia nani, sio tu kwamba wa magharibi wanaogopa nyuklia kutoka Urusi, hapana.
kabisa.
Dunia nzima tuna hofu, tunaogopa asije Putin akabonyeza kidude,
Mm. Mm. Mhm.
aka highlight, aka control D, tumeisha. Tunamsubiri Yesu siaje atuhukumu, sio tuhukumiwe na Vladimir Putin.
Mhm.
Tunasubiri sisi wale wa Kristo wanamsubiri Yesu, na Waislamu pia wanamsubiri pia Isa bin Mariam.
Mm.
Ndio Yesu huyu Masia.
Mm.
Na ndio atakayekuja kuhukumu.
Mm.
Sasa tunahukumiwa hata kabla Yesu hajaja, au ndio yeye